Ya kwanza, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Gladness Daniel ambaye alikuwa naye hapa katika yasemavyo magazeti, ambapo ameweza kukujuza yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali ikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Nilikuahidi katika Jahala sehemu ya kwanza nitakuwa na Tajiel Urioh, yeye ni mkurugenzi wa The Green Icon. The Green Icon. Karibu sana mle.
Asante sana.
Safi, The Green Icon, tuanzie hapo. Inahusika na nini?
Yeah, The Green Icon ni shirika ambalo linahusika na taarifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na ili lilianzishwa mwaka 2012 Julai. Actually nilianzisha nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili hapo Mlimani. Yeah.
Kumbe ni mwanafamilia wa Mlimani.
Yeah.
Na malengo hasa yalikuwa ni nini hasa?
Malengo hasa ya The Green Icon ni kutoa taarifa kwa wananchi na kada mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi katika ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kitaifa na ngazi ya kimataifa pia, waweze kujua ni kitu gani kinaendelea na ni jinsi gani wanaweza wakachukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Inaweza ikawa ni sintofahamu kwa Mtanzania ukisema mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Tupe ufafanuzi mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya muda mrefu ya mfumo wa hewa na mfumo wa tabia nchi kwa jumla. Na haya mabadiliko yanahusiana na kubadilika kwa jotoridi, kubadilika kwa mvua, kubadilika kwa pepo na mielekeo, lakini pia kubadilika kwa mgandamizo wa hewa. Tunaposema mabadiliko ya tabia nchi, vitu kikubwa ambacho kinaweza kutokea kwa watu ni swala la ukame pamoja na mafuriko. Na hivi vinatokea muda mwingine mwananchi wa kawaida anaweza asielewe inakuwaje utuambie mabadiliko ya tabia nchi yanaleta ukame, yanaleta mafuriko kwa wakati mmoja. Inakuwa hivi, mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha mvua ambayo ungeweza kuipata ndani ya miezi mitatu au ndani ya msimu fulani, unaipata ndani ya muda mfupi sana. Ndo hapo tunasema mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha mafuriko. Lakini pia yanasababisha ukame, kwamba kiwango cha joto ambacho ungetakiwa kupata labda ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi sita, kinapatikana ndani ya muda mfupi zaidi, labda miezi miwili au ndani ya mwezi mmoja. Kwa hapo ndipo tunasema mabadiliko ya tabia nchi, na hiyo ndio tofauti kati ya mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya hali ya hewa. Yeah.
Chanzo hasa cha mabadiliko ya tabia nchi ni nini?
Chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi kwanza ni shughuli za binadamu ambazo zinazalisha gesi joto. Na shughuli hizi za binadamu ni sana sana ni uzalishaji viwandani, ambao ndio unachangia kwa kiasi kikubwa. Kuna shughuli za ukataji wa misitu pamoja na kubadilika kwa matumizi ya ardhi. Sasa hizi zinachangia 15%. Sasa hizi shughuli nyingine za viwandani ndio zinachangia sana. Kwa sababu gani? Viwanda vinazalisha sana carbon, vinazalisha na methane, lakini methane inatokana na shughuli za kilimo. Lakini kuna carbon, kuna gesi nyingine inaitwa nitrous oxide ambayo pia ni katika shughuli hizi za kibinadamu. Na wasababishi wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi ni nchi ambazo zimeendelea kiviwanda, sana sana nchi za magharibi. Kwa nchi za Afrika tunachangia kidogo sana, almost chini ya 3%. Kwa hiyo unaweza kuona hata katika usababishaji sisi tunasababisha kidogo sana, lakini katika kuathirika sisi tunaathirika sana, kwa sababu anga halina mipaka. Chafua huko inaenda kote.
Yeah.
Yeah.
The Green Icon inafanya nini hasa katika kutoa elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi, sasa kwa wale ambao wameonekana kuwa chanzo cha kusababisha mabadiliko ya tabia nchi?
Yeah. The Green Icon kutoa elimu kwa wale watu ambao ndio chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi, inaweza ikawa ni vigumu kuwafikia, kwa sababu kwanza tunaposema chanzo au wale wasababishi wakubwa ni nchi za magharibi. Kwa The Green Icon inachokifanya ni imeweka sana mkazo kwa nchi ya Tanzania, hasa kutoa taarifa mbalimbali, na sana sana tunatumia vyombo vya habari pamoja na ni vyombo vya habari kwa ujumla na machapisho mbalimbali. Lakini pia tunafuatilia mikataba ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, ni jinsi gani inaenda na jinsi gani Tanzania inafaidika na ni namna ni fursa gani ambazo pia tunaweza tukazitumia za kimataifa kwenye swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo The Green Icon inafanya kwenye kada mbalimbali, ikiwemo kada ya afya, mabadiliko ya tabia nchi na afya, mabadiliko ya tabia nchi na kilimo, mabadiliko ya tabia nchi na mambo mengine mengi.
Na umegusa afya, na nafikiri na sasa turejee kwenye msingi wa mazungumzo yetu.
Yeah.
Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na athari nyingi. Kuna athari za moja kwa moja na zile zisizokuwa za moja kwa moja.
Yeah.
Kwa maana tunaweza tukategemea kwa haraka haraka kukawa na mvua kubwa, kukawa na ukame. Turudi kwenye upande wa afya.
Yeah.
Na inaweza ikaleta athari gani kwa upande wa afya?
Kwanza ni tunaweza kusema ni janga la karne hii ya 21. Mabadiliko ya tabia nchi peke yake, lakini yanaongeza mzigo mkubwa sana pia kwenye huduma za kiafya na yanaathiri Sekta ya afya na afya ya binadamu pamoja na mimea katika vitu kadha. Kwanza ina athiri viashiria vya afya ambavyo ni upatikanaji wa maji safi na salama, chakula pamoja na malazi. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yanapoathiri upatikanaji wa maji, moja kwa moja unaathiri afya ya binadamu. Mabadiliko ya tabia nchi yanapoathiri makazi, moja kwa moja unaathiri afya ya binadamu. Mabadiliko ya tabia nchi yanaposababisha ukame, na ule ukame unaopelekea kupungua kwa chakula, moja kwa moja unaathiri afya za binadamu. Na kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaendana na vitu hivyo. Kwa mfano, joto linapoongezeka, kesi za malaria zinaongezeka zaidi, kwa sababu mbu anaweza kuishi eneo ambalo lina joto zaidi. Kwa kadri joto linavyoongezeka ndivyo na mbu pia wanavyoongezeka, mazalia ya mbu yanavyoongezeka. Kwa mfano, miaka ya nyuma maeneo ya Lushoto, Mbeya kule Njombe hakuwepo na kesi za malaria, lakini sasa hivi malaria ipo. Ni kwa sababu gani? Joto linaongezeka sana kwa kasi duniani. Na kuongezeka kwa joto duniani kumeanza baada ya mapinduzi ya viwanda, ambapo carbon ilikuwa inazalishwa kwa wingi sana. Na mpaka sasa hivi wastani wa joto duniani umefikia centigrade 1.033. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani, kama huo ni wastani wa dunia, ina maana kuna sehemu imepanda zaidi. Kwa Tanzania tupo zaidi ya 1.9 centigrade ambao ni wastani wa joto lilivyoongezeka. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambapo mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuathiri swala zima la afya, hasa ni kwenye maji, kwenye ukame ambao tunazungumzia pia na chakula, lakini kwenye hewa pia. Kwa sababu hewa nani, mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha pia uchafuzi wa hali ya hewa. Ya, kwa swala zima la upumuaji na vitu vingine.
Inaweza pia ikawa sintofahamu kwa mtazamaji ukisema joto linaongezeka na kesi za malaria zinakuwa nyingi.
Yeah.
Mahusiano yakoje? Kwa nini joto liongezeka afu na malaria inakuwa katika eneo hilo?
Okay, iko hivi. Mbu hawezi kuishi katika hali ya ubaridi, katika mazingira ambayo ni baridi sana. Kwa hiyo joto linapoongezeka unampa favor yule mbu aweze kuishi katika ile hali ya joto. Tumeona kama ambavyo nimesema maeneo ya Lushoto kipindi cha nyuma, kwa sababu ya ile ni eneo ambalo lilikuwa la baridi sana, mbu hawakuweza kuishi katika maeneo yale. Lakini baada ya joto kuongezeka, mbu wanaweza kuishi katika maeneo yale. Na kumbuka kwamba mbu ndio kisababishi cha malaria. Lakini kuna kwa mfano pia ulitokea ugonjwa wa dengue hapa. Ina maana pale ni wale ni mbu, kuna mazingira fulani ya joto yalisababisha, yalikuwa favorable kwa kuzaliana kwa wale mbu aina ya dengue. Lakini pia tumeona Zika ambayo imekuwa sasa hivi nchi za Amerika ya Kusini kule sana sana, kadri joto linavyoongezeka pia cases zake zinakuwa zinaripotiwa mara kwa mara.
Kumekuwa na matukio ya kuwepo kwa mafuriko katika mvua zinazoendelea kunyesha Tanzania, Kilosa na maeneo mengine, Ifakara huko.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nyinyi kama Green Icon huwa mnapita baada ya hali hiyo kupita, baada ya mafuriko, huwa mnafika eneo hilo kutambua pengine wangapi wameathirika kiafya?
Sisi kama sisi kufika eneo lile bado, ila kwa sababu wadau ambao wanafanya kwenye swala zima la mabadiliko ya tabia nchi pamoja na serikali, kwa sababu kuna kitengo cha maafa, kuna wizara ya afya ambao pia wanafanya hivyo.
Yeah.
Kuna taarifa ambazo tunazipata kutoka kwao na sisi tunazitumia kuhakikisha watu wanaelewa zaidi ni kitu gani kilichotokea na ni jinsi gani wanaweza kuchukua hatua kwa vitu hivyo ambavyo vimetokea. Kwa sababu swala la mafuriko na lenyewe ni tete kwa sababu kwanza linaathiri hali ya uzalishaji wa kila siku ya watu, lakini afya zao kama ulivyosema, yaliyotokea wiki moja iliyopita Kilosa, takriban watu 13,000 wameathiriwa na mafuriko. Sasa unaweza kuangalia hali yao ya kiafya inakuwaje. Kuna uwezekano mkubwa wa kipindupindu kutokea, lakini pia kwa sababu maji yanakuwa ni mengi yametuama, kesi za malaria pia ni rahisi sana kutokea. Umeona, na magonjwa mengine ya tumbo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona jinsi gani either yatokee mafuriko au itokee ukame, vyote vinaathiri afya ya binadamu.
Ushirikiano wenu ukoje na Wizara ya Afya?
Ya, ushirikiano ni mzuri. Kuna mradi ambao wizara inafanya sasa hivi ambao uko chini ya Shirika la Afya Duniani wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na huu mradi umelenga kuhakikisha kwamba watu, jamii ya chini kabisa, lakini pia na watoa maamuzi wanaweza kuelewa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na waweze kufanya maamuzi kuhakikisha kwamba wanapoamua kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo walitilie maanani. Kwa hiyo tunafanya nao kwa karibu sana kwenye swala hili la mabadiliko ya tabia nchi.
Na huu mradi umepanga Kufika maeneo gani hasa?
Huu mradi upo katika ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo shughuli zote ambazo zinafanya zinaanzia katika ngazi ya kitaifa then zinashuka chini. Kwa mradi wenyewe umelenga waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo na wanaweza kuelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, waweze kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia umelenga watoa maamuzi kama nilivyosema awali, lakini pia umelenga watumishi wa afya, kwa sababu bado kuna gap wa baadhi ya watumishi wa afya au wengi wao wanaweza wasielewe sana swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu swala hili lina fursa kwao, lakini pia lina changamoto kwao. Yeah.
Kuna njia za kuzuia mabadiliko ya tabia nchi?
Mabadiliko ya tabia nchi huwezi ukazuia moja kwa moja kusema tukifanya hivi yana stop.
Tunataka safari ukame usitokee au mvua zisiwepo.
Ni kitu cha muda mrefu. Ni juhudi za muda mrefu zinaweza zikapunguza makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunasema unafanya adaptation, sababu mabadiliko tayari yameshatokea, kuna ukame. Adaptation ni kwamba badala ya kutegemea mvua unaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, au pale mvua zinapokuwa nyingi ukavuna yale maji, umeona? Au kwamba sasa, kwa sababu Watanzania wengi wanategemea kilimo na ufugaji pamoja na uvuvi. Sana sana nizungumzie kilimo na wakulima na wafugaji. Hawa wanaweza, kwa sababu mvua zimekuwa chache, kwa wakulima wakapanda mbegu ambazo ni za muda mfupi na zinastahimili ukame pamoja na magonjwa, kwa sababu pia mabadiliko ya tabia nchi haya yanasababisha pia magonjwa zaidi, umeona? Hata kwa mimea, kwa mifugo vivyo hivyo, wanaweza kupanda malisho wakatenga maeneo yao kwa ajili ya kukabiliana na vitu kama hivyo.
1997 98 kulikuwa na El Nino.
Yeah.
Nakumbuka ile wanasema kwamba huenda El Nino inakaa inasababisha na joto kuongezeka katika bahari ya Pacific.
Yeah.